Bwana, sio mchezo, Diamond Platnumz ameweza kutimiza malengo yake ya kununua Tesla Cybertruck mpya kutoka nchini Marekani kama unavyoona. Na moja ya story ambayo imehit headlines katika wiki hii ni Diamond Platnumz kulipwa shilingi bilioni 2.3 katika harusi ya Zakir ambaye ni mtoto wa tajiri mkubwa pwani ya Kenya, nikimaanisha Mombasa. Na inasemekana kwamba Zakir ambaye alikuwa amefunga harusi yake ni mtoto wa mfanyabiashara ambaye ni tycoon wa kompyuta na huduma za ICT nchini Kenya. Na huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye katika sherehe ambayo amemfanyia mtoto wake pia Rais Ruto ameweza kualikwa, ukiachana na wasanii kama Diamond Platnumz, D-Voice pamoja na Nandy. Pia ameweza kualika watu wengine wakubwa sana maarufu katika kutoka nchini Kenya. Lakini kabla ya story hii nikukumbushe tu kwamba hivi karibuni Diamond Platnumz alisema kwamba anataka kuwa tajiri namba moja duniani. Bwana, huu mtiti. Lakini pia akasema kwamba anataka kuagiza Tesla Cybertruck baada ya Davido kuvuta Cybertruck na Rolls Royce Spectre ya 2024 kwa mpigo.
Nataka uniletee ile Cybertruck.
Cyber 100,000 dola, hela ndogo sana.
Kweli?
Cyber taxi dola 100,000 dola hii pa kufika hapa dola 974,000.
Hii dola 900,000. 974,000.
Cybertruck pa kufika hapa dola 200,000, hela ndogo ya Cybertruck.
Cybertruck, cyber kama milioni 500.
Actually gari uliona wewe Marekani ile ya Matutu alinunua kwa sababu yangu.
Matutu na Matutu anakubali sana.
Hujajua. Kwa ndugu yangu, ile gari uliopanda Marekani ya Matutu ni gari yangu actually.
Matutu, yani anakuita uncle, uncle. Kweli?
Matutu kanunua kwa sababu yangu mimi.
Yes, na hii hapa imekuwa ni issue ambayo imeclick sana kwenye vichwa vya watu wengi kwamba je, Diamond Platnumz ataweza kufanya haya yote na ataweza kuvuka matajiri wote na kuweza kufika pale top. Lakini hatimaye kwa kitita ambacho Diamond Platnumz amelipwa hivi karibuni katika sherehe tu ya harusi, ni wazi kabisa kwamba swala la kununua Cybertruck inayogharimu takriban milioni 500 itakuwa ndogo sana. Hivyo tukae mkao wa kula kusubiri balaa hili ambalo mtu mzima Simba atalivuta hivi karibuni. Na vile vile pia Diamond Platnumz akiweza kufanikisha swala hili itakuwa ni mojawapo ya Cybertruck chache ambazo zinapatikana barani Afrika, na kwa Tanzania itakuwa ni Cybertruck ya kwanza kabisa au gari ya kwanza ya Tesla ambayo inatumia umeme. Yes, back to the story ya Diamond Platnumz katika sherehe hile ambayo kama tunavyoona hapa amepokelewa na magari makali sana ya kifahari ikiwemo Rolls Royce, G-Wagon, Mercedes Benz kali sana ambazo ni latest, kuna Ferrari, kuna Bentley na vile vile pia watu wengi sana wamekuwa surprised kukutana na Diamond Platnumz kwa sababu kila mtu alitaka kufanya naye picha na vitu kama hivyo. Lakini pia vile vile kwenye video kuna baadhi ya sehemu tumeona Kasipul akiweza kumsogelea Diamond na kuweza kumng'ata sikio kidogo. Tumeona kwamba Kasipul licha ya kwamba ya kumponda sana Diamond Platnumz katika media nchini Kenya na sehemu tofauti tofauti, bado anamkubali Diamond Platnumz na Simba atabaki kuwa Simba kwa sababu Kasipul ameonekana kuwa na shobo naye kidesign fulani hivi, lakini inaonekana kwamba ni issue fulani ambayo alikuwa anaongelea, issue ambayo ni friendly au issue ya kirafiki. Pia bwana, hapa katikati tumeona Mwijaku, tumeona clip ya Mwijaku akikataa kwamba Diamond hajalipwa bilioni 2.3 katika sherehe ile.
Bilioni 2. Bilioni 2 wapi muongo? Nisikia sasa kaida kudanganya namba. Wewe bilioni 2 unaenda kuvaa suti za Mburahati, suti alovaa nyekundu, suti ya 3500 umelipa bilioni 2. Hivi nyinyi bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Yaani mnakaa tu mnasema bilioni 2, bilioni 2. Tajiri kanunua helikopta yule kaongea.
Lakini bwana, swala hili ni kitu ambacho tunaweza tukaona ni ushindani tu wa kutafuta content katika media, lakini Mwijaku hana uthibitisho kamili aidha wa makaratasi au uthibitisho wa video, uthibitisho aina yoyote kwamba pesa ile Diamond Platnumz hajalipwa. Lakini pia upande mwingine Nandy pia alishiriki show ile na alisema pia mwenyewe kwamba alilipwa zaidi ya milioni 800. Aliweza pia kupost katika page yake za Instagram pamoja na Facebook kwamba it's no joke kulipwa zaidi ya milioni 800 katika show moja ya dakika 10. Yes, bwana, hii ni issue kubwa sana kwa Tanzania na kwa wasanii wa Tanzania, na hii inaonyesha kwamba jinsi gani Watanzania au wasanii wa Tanzania wanakubalika katika nchi za watu, haswa pwani au coastal area ya Kenya aka Mombasa. Bwana, wasanii wa Kenya wamepigwa challenge kubwa sana hapa, akiwemo Willy Paul, Willy Pozee ambaye pia ni mmojawapo wa watu ambao hivi karibuni amekwaruzana na Diamond Platnumz na kuweza kuharibu show ambayo Diamond Platnumz alikuwa afanye performance, lakini hatimaye hakupanda. Yes, kwa hiyo bana, hii ni mojawapo ya pigo ambayo Diamond Platnumz ameweza kumjibu Willy Paul.
Pia na wasanii wengine wa Kenya, lakini pia ni kitu fulani ambacho kimeleta chachu kwa wasanii kuweza kupull up na kuweza kufanya vizuri zaidi, na mashabiki wakipata pesa wanazirudisha kwa wasanii wao pendwa. Yes bwana, hii ni Mbanga TV na mimi ni CJ, the one and only from Asiri Town. Tukutane tena kwenye stories zijazo, lakini usisahau kusubscribe kama ndo mara ya kwanza kukutana na content kwenye channel hii hapa. Pia bonyeza like na usisahau kudondosha comment yako kuhusiana na issue nzima hii ya Diamond Platnumz ya kulipwa pesa nyingi sana kwa mara ya kwanza katika show fupi, na pia kuweza kuvuta Cybertruck yake mpya mwaka 2025. Yes, I'm out.